Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na kama unavyofahamu kwamba malengo yetu ni makubwa sana kwa msimu huu, kuhakikisha kwamba tunachukua makombe yote, na tumeshaanza kuchukua ngao ya hisani tayari, tumesha kwenye kabati letu. Sasa tunapambana kwenye ligi kuu, tuko vizuri kama ambavyo umeona. Ni timu ambayo inaweza kukupa matokeo. Leo mwalimu amefanya sababu, kama umeona, amewapa nafasi karibia wachezaji wote na hakuna aliyetuangusha, hakuna aliyemwangusha mwalimu.
Inatafsiri nini leo ndo pia mechi ya kwanza kuruhusu goli?
Ya, ni kweli hatuwezi tukataa kwa sababu kwanza ile ilikuwa ni reflection, kipa alijitahidi na alifuata, na ni bahati mbaya katika mpira kuna bahati mbaya. Lakini cha msingi ni kwamba ni kupata pointi 3. Tumeshajikusanyia pointi 15, tunazidi kuenda kutafuta mechi nyingine kwa sababu kila mechi kwetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3.
Mwakalebela, hapo watu walisema oh, Yanga inaenda kuchukua wachezaji kutoka Kongo, Kongo tu. Unawaambia nini hivi sasa kwa shughuli anayoonyesha?
Sisi tunachoangalia ni professionalism, hatuangalii kwamba mchezaji ametoka wapi. Ni professionalism kwamba anaweza kaitendea haki Yanga. Kama leo ukiangalia kipindi cha pili mwishoni, wamecheza karibia wachezaji wote kutoka nyumbani, kasoro wachezaji wawili tu ndio wamemalizia game. Na game limekwenda vizuri. Kwa hiyo hizo ni notation tu, lakini kwa kifupi ni kwamba unaangalia professionalism kwamba huyu pro ametoka Tanzania, ametoka wapi, kama atakupa matokeo, ni unamchukua na ndio hao wametupa matokeo, sasa hizi tuko mbele kwenye ligi kuu.
Wanayanga anasema kwa pira hilo anacheza Yanga, hata Mwakalebela ukimvalisha jezi anacheza. Namba ngapi inakufaa?
Basi unajua mimi ni striker.
Koti la Feitoto, ulisikia ile story ya koti la Feitoto bwana Mwakalebela? Tumalizie hilo.
Kemia.
Sema kwamba kwa Yanga hii hata wewe ukikuwa nafasi unafunga. Hebu tudhihirishie kidogo. Hii kauli ina utata kidogo kwa mashabiki wa Yanga.
Hapa mimi sioni kama kuna utata wote. Unajua unapokuwa una furaha zaidi, basi unakuwa kuna vionjo fulani inabidi uvifanye wewe na mashabiki wako, wapenzi wako, wanachama pamoja na technical bench na wachezaji waone kwamba viongozi wetu tuna support, tunasapotiana, na ndio maana timu inakuwa na mafanikio kama hivi sasa.
Ila wadau wanasema kwamba Yanga hamlalamiki bwana kama msimu uliopita.
Kwa sababu fairness ikiwepo utalalamika nini? Kama fairness hakuna, lazima usiwe kama bubu, lazima uongee, lazima uitetee timu yako. Kwa hiyo fairness ikiendelea, na sisi tutakuwa tunaendelea kuwa wasikivu, tunaendelea kucheza mpira vizuri na tunazidi kuhakikisha kwamba ile adhima yetu kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunachukua kombe au makombe kwamba iweze kutimia. Kwa hiyo mwanzo ndio tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru technical bench pamoja na wachezaji wetu.
Tunakumbuka msimu uliopita karibia nusu msimu mlikuwa unbeaten. Lakini leo tunaona mapema kabisa Diarra tayari amepachikwa goli ama Yanga tayari amepachikwa goli. Hii unaizungumziaje?
Pamoja kwamba mimi sio kitaalamu kiufundi, lakini unaona pale kwa kuna deflection kwamba alikuwa ameufuata, lakini kwa bahati mbaya reflection ile tulikuwa tunaendelea kuwa na clean sheet, lakini tunasema tu kwamba bado ni mapema, tutaendelea kuwa tunafanya vizuri. Kufungwa goli moja katika mechi 5 ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwamba tumejitahidi hadi kufika hapo.
Ile kauli ya anadaka mpaka mishale bado ipo?
Utaiachaje hiyo kauli? Lazima iendelee.
Hebu wakumbushe wana Yanga kidogo.
Hapana.
Makoti Faisal usiku wa tuzo za TFF.
Siwezi kusema lolote.
Shukrani.
Na habari yako kiongozi?
Yeah man, fresh mzuka kama kawaida.
Naona mzuka kama wote.
Yeah, yani kama mia vile vile unajua, yani sasa hivi tumeshinda. Yani nasikia raha mpaka kwenye nywele.
Waliongea sana hususan timu kiongozi mhamasishaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire alizungumza hapo jana akasema leo atakuja kuwapapasa Dar es Salaam Young Africa, lakini mpaka mpira umetamatika ndani ya dakika 90 Dar es Salaam Young Africa 3 Ruvu Shooting bao 1. Nyie kama mashabiki mlikuwa mnalizungumziaje ili baada ya Masau Bwire kuzungumza mpapaso unaendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Masaburi ya kawaida yake alisema wao ni chuma tu, tukamwambia sisi ndo kutu tunakuingia. Wewe tukamuingia, tukampiga bao 3.
Inaonekana Dar es Salaam Young Africa kufanya vizuri kabisa msimu huu, lakini pia tunafahamu hata msimu ulioisha mwaka jana walianza hivi vipi kwa kufanya vizuri, lakini hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wakaja wakaibuka na ushindi na wakatoa ubingwa. Nyinyi kama mashabiki mna lipi la kulizungumzia? Yatatokea kama ya msimu uliopita?
Msimu ule tulikuwa tuna kikosi kibovu, lakini msimu huu kwa tuna Yesu, Jesus Morocco. Unajua Yesu afanyaje? Anatembea juu ya maji. Sasa hivi anatembea juu ya nyasi. Yaani kwa hiyo kusema naweza Simba akaja akapindua. Yaani Mungu aliye juu hawezi Simba sasa hivi Simba ana mchezaji gani pale kucheza pale Yanga? Kwa hiyo sasa hivi Simba hawana mchezaji. Yaani mimi ninachowashauri kama Simba mpira hawawezi. Bwana naomba waende kulima tembele au walime bamia. Maana mpira sasa hivi hawawezi. Kwa hiyo ndio ninachowashauri.
Kuna baadhi ya maneno yalizungumziwa mengi sana, tena hususan mengine walizungumza na wakasema Diarra na Aishi Salum Manula golikipa wa Wekundu wa Msimbazi, Diarra huenda akawa anaongoza katika clean sheet nyingi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza Diarra ndiye golikipa ambaye amesharuhusu nyavu zake kutikisika, tofauti na Aishi Salum Manula. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Aishi Salum Manula katika ligi ya msimu huu NBC Premier League bado hajaruhusu goli moja. Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa unawatofautisha vipi watu hawa Diarra pamoja na Aishi Salum Manula Tanzania 1?
Kwanza Simba wanacheza na mipapai. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumtia mashine. Kwani kuna mcheza timu gani ambayo ameshacheza naye kusema labda ameshamjaribu. Lakini sisi Yanga wachezaji ambao timu ambazo tunacheza nazo zote mashine. Kwa hiyo na leo hajatufunga, bahati mbaya sisi mpira ukajigonga kwa beki wakajifunga. Kwa hiyo kusema tungekuwa tunahesabu tungesema tumefunga goli 4. Sema bahati mbaya tumejifunga, ni maana hesabu 3-1.
Lakini Aishi Salum Manula mpaka leo tunavyozungumza bado yeye hajaruhusu goli hata moja kutikisika ndani ya nyavu. Lakini Diarra tunaona hii leo amesharuhusu. Nyinyi kama mashabiki mna lipi labda la kulizungumzia? Je, Diarra ni bora kuliko Aishi Manula au Aishi Salum Manula ni bora kuliko Diarra?
Unajua sisi tunataka tumpime Aishi na Diarra kwenye tunapokutana. Ndio unaweza ukajua huyu ni bora au sio bora. Kwa hiyo tumepokutana matokeo yanajionyesha, tulipokutana nani alifungwa, nani aliruhusu goli. Kwa hiyo mimi naona Diarra ni bora. Diarra ni bora. Yaani tuseme
Ni bora, lakini mpaka hivi sasa tayari nyavu zake zimesharuhusiwa kutikisika. Unadhani ni bora kuliko Aishi Salum Manula?
Ni bora kuliko Aishi Salum Manula, usiku wanamuita Aishi Manula. Ni bora.
Wewe unadhani labda hii leo hii kocha ameingia na mbinu gani? Kwa sababu tumemuona Khalid Aucho yuko bench pamoja na baadhi ya wachezaji kama akina Heritier Makambo pia na wenyewe walikuwa bench, lakini tunauona uwepo wake ulienda kureplaciwa na Mukoko Tonombe ambaye ameweza kushinda bao la pili kwa bao la tatu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Labda wewe ulidhani hii ni matokeo chanya ambayo team coach Nabi alihitaji katika game ya leo, ama ni mbinu tu za kimchezo kwa ajili ya kuelekea mchezo unaofuata?
Mechi ya leo ya Ruvu Shooting hata tungechezesha Yanga B. Kwa hiyo masabu ile timu yake ilikuwa ina uwezo wa kutufunga. Hata tungechezesha Yanga B tungeweza kushinda. Kwa hiyo ndio maana nataka wachezaji waumie.
Na mbwembwe zote zile alizokuwa akizisema jana mngeleta timu B.
Tungeleta kwa sababu tunajua Ruvu Shooting hamna kitu. Ruvu Shooting hamna kitu.
Sasa kwa mfano leo hii akatokea Wekundu wa Msimbazi wakataka kuomba friend match leo na nyinyi kwa kikosi hicho ambacho leo hii Khalid Aucho amekosekana. Wewe unadhani wewe kwa upande wako kama shabiki, wewe unavyofikiria hapo uwanjani kwa Mkapa nani atakufa? Dar es Salaam Young Africa au Wekundu wa Msimbazi?
Simba hawezi kuchomoka. Hata sasa hivi tumetoka kucheza mpira. Wakisema ombe mechi sasa hivi tuende.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.